Maafisa wa polisi maeneo ya Marani katika kaunti ya Kisii wanawasaka watekaji nyara waliomnyofoa macho mtoto wa miaka 3 na kumwacha shambani akiteseka. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Chrispine Otieno, mtoto huyo aliokolewa na kupelekwa katika hospitali moja mjini Kisii, japo madaktari wanasema kwamba hatakuwa na uwezo wa kuona tena.
Wingu la huzuni limegubika kijiji cha Ikuruma maeneo ya Marani kaunti ya Kisii. Hii ni baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 3 kwa jina Junior Sagini kutekwa nyara nyumbani kwao jioni ya Jumatano na watu wasiojulikana kabla ya kurejeshwa usiku wa manane shambani mwao bila macho. Kwa mujibu wa madaktari, huenda wahalifu hao walitumia kisu kung'oa macho ya mtoto huyo.
Actually, both his eyes had been removed. It had been removed completely, and there were some injuries in the lids, so it looked like there was a sharp instrument like a knife.
Familia ya mtoto huyo ikishangazwa na tukio hilo.
Wakati mama aliingia ndani ya nyumba, ndio mtoto wa ndugu yangu akaenda akaita nyanya kutoka kwa nyumba yake, akamwambia tumepata mtoto kwa samba ana macho.
Nahitaji usaidizi. Alipatikana akiwa ametobolewa macho na tujapata mwenye alimtoboa macho.
Maafisa wa polisi walikamata babake mzazi kwa tuhuma za kuhusika katika uhalifu huo, lakini wakamwachilia baadaye.
Anasema nitoleni kitu mzito kwa uso, I want to see where I am. Who will have the courage of telling this young boy ya kwamba now umepofuka?
Anaposubiria upasuaji wa pili hospitalini, maskini mtoto Junior angali na uchungu sana, asikumbuke kilichojiri. Ni katika shamba hili ambapo Sagini alipatikana akiwa na maumivu tele usiku wa manane baada ya kutolewa macho yote mawili na watu ambao wanaendelea kusakwa hadi sasa. Wakazi hapa wakizidi kutoa wito kwa maafisa wa polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini ni kina nani waliotekeleza uhuni huo. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Marani, kaunti ya Kisii.
Ni ukatili ambao unakasirisha.